Bro, samahani.
Bila samani.
Najua wewe ndo unayetembea na mke wangu.
Ndio mimi, sasa unataka nini?
Sawa, ndo wewe. Lakini nilikuwa na ombi moja tu. Unaweza kunisikiliza?
Wewe umesha kujua mimi ndio natembea na mke wako. Ombi gani tena?
Nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Mkumbushe mke wangu. Kwa sababu mimi hata nikiongea naye hata hanisikii. Jaribu kuongea naye wewe, huenda akakuelewa. Nakuomba mkumbushe kuhusu kumeza dozi kwa wakati. Kwa sababu sasa hivi amejisahau kabisa. Na nakumbuka siku ya mwisho dokta alituambia tuzingatie sana dozi, huenda tunaweza tukaishi miaka mingi afadhali.
Rudi tena, dozi gani hiyo?
Nasema hivi, mkumbushe kuhusu kumeza dozi kwa wakati, kwa sababu huyu hapa ni mwathirika. Kwa hiyo inatakiwa ameze dawa kwa wakati ili aweze kuishi miaka mingi.
Mbona una moyo mubaya hivi? Kwa nini ulishinda niambia mapema? Eh? Kwa nini?
Unasikia bro? Mimi sina moyo mbaya. Laiti ningekuwa na moyo mbaya, hata ili nisingekuja kukwambia, kwa sababu hapa nimekuja tu kumkumbusha na nimekuja kukwambia wewe. Mkumbushe yeye ameze, na hizi dawa zitamsaidia yeye, kwa sababu je, akifa wewe utaishi naye tena eh? Kwa hiyo mimi sitoishi naye na wala wewe hautoishi naye, so ukimkumbusha unaweza ukaishi.
Mimi hapana,
Ah, uniache.
hapana,
Eh?
Mimi ni hilo ni hilo tu bro.
Umechukua mke wako.
hapana.